Maajabu kutoka mtoni Hidekeli. Somo la leo ni maajabu kutoka mtoni Hidekeli. Ujumbe wa pekee kutoka katika mto Hidekeli. Kuna ujumbe pia kutoka katika mto Ulai. Kichwa cha somo langu kinashughulika na mambo ya ajabu yaliyotokea katika ule mto Hidekeli. Kuna mito miwili katika kitabu cha Daniel ambacho habari zake nimezitoa hapo. Mto wa kwanza unaitwa mto Ulai. Mto wa pili unaitwa mto Hidekeli. Hii mito miwili iko katika nchi ya Shinari, maeneo ya Babeli. Kijiografia leo, maeneo ya kaskazini mashariki mwa Iraki na hasa Babeli ilipokuwa imejengwa, palipo na magofu mpaka leo, karibu kilomita 80 kutoka Baghdad kukwea huko juu. Hapa kulikuwa na mto Hidekeli, kuna mto Ulai, pia kuna mto Frati. Maeneo hayo hayo, Ulai na Hidekeli ni mito mikuu miwili. Hii mito ni alama ya matukio ya watu wa Mungu wa siku za mwisho. Kipindi hiki tunachoishi kinaitwa siku za mwisho, na mito hii miwili inashughulika na matukio ya siku za mwisho, mambo yaliyoonyeshwa siku ile pale, unabii uliofunuliwa na manabii pale, ule unatangaza majanga, matukio, mambo yatakayowapata watu wa Mungu ama ulimwengu siku za mwisho. Tuiname tuombe. Baba, nena nasi, somo la pekee linaanza. Tunataka kuujua wakati tulio nao, maajabu ya ajabu kutoka katika mto Hidekeli. Neema yako iwe na wasikilizaji, kutana na watu wako, faraja ya siku za mwisho katika mioyo ya wasikilizaji itakapokuwa inatoka mbinguni, itakapokuwa inashuka kutoka kwa Baba wa mianga, ikituliza mioyo iliyovunjika moyo na kukata tamaa. Hatima ya jambo hili iwe siku moja watu hao watakao kusikia, watu hao watakaopokea, watu hao watakaotulizwa, watu hao watakaoponywa, wote wakaseme maisha yetu yalibadilika, amani ikarudi, nguvu na faraja na kutiwa moyo kulianza baada ya masomo yale. Ulivyofanya kwa wale, fanya na kwa hawa pia, katika Kristo Yesu. Amen. Tunaishi wakati wa mwisho. Kipindi hiki tulicho nacho kinaitwa wakati wa mwisho. Ni lini wakati wa mwisho ulianza? Vinajibiwa humu ndani. Maajabu gani yalitokea katika ule mto? Maelezo yake yamo ndani ya somo hili. Ni lini mwisho wa wakati wa mwisho? Majibu yote yamo ndani ya somo hili. Kusikia kwako vizuri na kutega sana masikio, kufuatilia mafungu na kumbukumbu za kale zilizoandikwa za manabii vitakusaidia kuwa na ufundi ambao mwanzoni hukuwa nao kuyaelezea mafungu haya ambayo ni mafungu tata. Danieli sura ya 11 ndipo tutakaposhughulika tangu fungu la 40. Tutaendelea mbele katika mfululizo wa masomo haya matano. La kwanza linalofungulia lina kichwa cha maajabu kutoka mtoni Hidekeli, na litakaloanza baada ya hili la Hidekeli ni Edom, Moabu na Amoni. Hili ni somo la pili litakalofuata baada ya somo hili la maajabu kutoka mtoni Hidekeli. Somo la tatu litakuwa ni la Libya na Amoni. Wakati la kwanza ni fungu la 40, somo la pili fungu la 41, somo la tatu fungu la 42 na 43. Somo la nne, habari kutoka mashariki na kaskazini zitamfadhaisha. Habari nzito kutoka mashariki na kaskazini ni fungu la 44. Somo la mwisho ni fungu la 45 na kuendelea. Ajali ya mfalme wa kaskazini, mbingu imetoa mahesabu. 1290, 1335. Tunaanza moja kwa moja na somo letu, habari za kutisha katika mito miwili.
Katika kitabu cha TM, Testimony to Ministers, kilichoandikwa mwaka wa 1800, kikifafanua manabii wa zamani waliopita, kikishikiliwa na kuandikwa na nabii aliyekuwa akifafanua manabii wenzake. Testimony to Ministers, Shuhuda kwa Watendakazi, ukurasa 112 na 113. The light that Daniel received from God was given especially for these last days. Nuru ambayo Daniel aliipokea kutoka kwa Mungu ilitolewa hasa kwa hizi siku za mwisho. Maono ambayo aliyaona katika kingo za mto Ulai na Hidekeli, mito ile mikuu ya Shinari. Sasa habari hizo ziko kutimia. Process of fulfillment. And all the events foretold will soon come to pass. Na matukio yote yaliyosemwa hapo hivi punde yatakuja na kupita. Testimony to Ministers 112 mpaka 113, 112 hadi 113. Habari kutoka mtoni Hidekeli. Hii ni dibaji ya somo, habari nzito kutoka mtoni Hidekeli. Manabii wanatujulisha kwamba nuru ambayo nataka kuongea habari zake sasa, nuru ambayo Daniel aliipokea. Najenga vizuri hapa mwanzoni ili somo linaloanza hili likupe msaada wa kulielewa la pili, kulielewa la tatu, kulielewa la nne na kulielewa la tano. Ni masomo magumu sana, wengi wamevikwepa vitabu hivi kutokana na utata wake kueleweka. Lakini wengi kwa maombi mengi Mungu amewafunulia wakaelewa maana ya maneno hayo. Kusudi la malaika liko wazi, nisikilize sana, liko wazi kusudi la malaika. Hivyo manabii wanaeleza kwamba mambo yaliyoonyeshwa pale Hidekeli na pale Ulai ni muhimu mno kwa watu wa Mungu na kwa walimwengu siku za mwisho. Tuna mito miwili, mto Ulai, matukio yote ya mwisho tangu mwaka 1844 mwisho au mwanzo wa hukumu mpaka itakapokoma, rehema kwa watu wa Mungu. Matukio yote hayo yako katika Danieli sura ya 8. Danieli sura ya 8 inatangaza habari ambazo Mungu alizifunua akiwa amesimama na manabii ama na nabii penye mto Ulai. Hivyo mto Ulai unashughulika safari ya mto unaomwaga maji baharini. Kama maji yanavyoenda na kwenda baharini, yote yanatokomea, kana kwamba yanakoma, hayapo tena, maana pale inaitwa bahari, hauitwi tena mto. Kadhalika maono yaliyo katika mto Ulai, maono yaliyo katika mto Ulai yako mbioni kutimia, na yakisha timia yanatimia kipindi hukumu itakapotolewa. Maana Danieli 8 anaeleza ajali ya walioleta shida wakapotosha ukweli, ulimwengu ukaharibika. Malaika akamwambia Danieli kando ya ule mto Ulai, akasisitiza ajali itakayowapata baadaye. Hivyo mto Ulai unapeleka ujumbe wake katika kiti cha hukumu. Mto Hidekeli nao una matukio tofauti, una matukio yanayojitegemea. Mto Ulai na Hidekeli yote ilifanana, yote ni mikubwa, lakini Hidekeli yenyewe na Frati aliyekuwa amekauka zinashughulika hadi kwenye ziwa la moto. Wakati hukumu itakayotolewa kwa walioharibu, matangazo yake yalitolewa katika mto Ulai. Ajali ya kuingia jehanamu kwenda kuungua walioharibu ukweli, waliotafsiriwa habari zake katika mto Ulai, waliotajwa katika mto Ulai. Mto Hidekeli unahitimisha kitakachowapata. Hivyo mto Hidekeli una habari hadi kwenye ziwa la moto ambapo wenye haki wanaokolewa, waovu motoni. Mto Hiddekel. Na mto Ulai ulioanziwa, ambao habari zake hazitaelezwa hapa, huwa zinatafsiriwa nyuma katika Danieli sura ya 8. Ni mafungu mepesi yamekuwa yakihubiriwa sana. Siku 2300 zilianzia penye mto Ulai mpaka siku hukumu ilipoanza mbinguni. Kwa hivyo mto Ulai unatupeleka hukumuni katika somo lake. Mto Hiddekel ambao unaushughulikia leo, somo ambalo huwa linakuwa gumu sana mara nyingi, unatupeleka mpaka kwenye ziwa la moto, mpaka wameokolewa watakatifu. Ni somo pana, ni somo refu. Danieli 11 fungu la 40 anasema, na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye, na mfalme wa kaskazini atamshambulia kama upepo wa kisulisuli, pamoja na magari ya vita na wapanda farasi na merikebu nyingi, naye ataingia katika nchi hizo na kufurika na kupita katikati. Na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye. Na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye, na mfalme wa kaskazini atamshambulia pamoja na magari ya vita na wapanda farasi na merikebu nyingi, naye ataingia katika nchi hizo na kufurika na kupita katikati. Hizi ni habari nzito. Fungu hili kawaida huwa linanichukua masaa mawili kulielezea kwa mifano tele, kwa kumbukumbu tele. Ni fungu pana mno. Unaweza ukalitumia ili fungu kulieleza kwa masaa matatu, manne, matano. Kama utazidi kupanua, lina matukio mengi yaliyotokea na yaliyotimia. Kama manabii wanavyotuambia, unabii wa Danieli 11 hasa unalenga siku hizi za mwisho. Siku za mwisho ndizo hizi. Ni kitabu hiki, na katika fungu hili panapotujulisha ni lini dunia ilianza ama kuingia wakati wa mwisho. Na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye. Hapa ndani tunakikuta kitu kinaitwa wakati wa mwisho. Hapa tunakikuta kitu kinaitwa magari ya vita. Kitu kingine tunakikuta hapa kinaitwa wapanda farasi na merikebu. Magari ya vita kawaida yanaungana na wapanda farasi. Merikebu nyingi zinajitegemea. Haya ni mapambano. Fungu linatangaza nguvu mbili zikishindana. Nguvu ya kwanza ni ya upande wa kusini. Nguvu ya pili ni ya upande wa kaskazini. Na unabii utajirudia. Maandiko tuliyonayo ninayoyasoma hapa mbele yako yanasema unabii utajirudia. Unabii utajirudia. Mungu alipotoa unabii katika vitabu vya Biblia kama Mhubiri 3:15 anasema yale yaliyokuwako ndiyo yatakayokuweko, yaliyokuwako ndiyo yatakayokuweko, na Mungu huyatafuta tena yale yaliyopita. Unabii wa Danieli 11 na unabii wa Ufunuo vitajirudia. Kipindi cha mwisho, unabii huu utajirudia tena. Matukio haya yatajirudia tena. Nasoma, scenes similar to those described in these words will take place. We see evidence that Satan is fast obtaining the control of human minds who have not the fear of God before them. Let all read and understand the prophecies of this book. Daniel. For we are now entering upon the time of trouble spoken of. Matukio ya kufanana yaliyoelezwa katika maneno haya katika kitabu cha Danieli sura ya 11 tangu fungu la 30 kuendelea 36 kupanda juu, karibu yataanza kutimia. Tunaona ushahidi kabisa kwamba shetani anaharakisha ili kuteka akili za binadamu wote ambao hofu ya Mungu haipo kati yao. Hebu wote wasome, waelewe, wafuatilie unabii wa kitabu hiki.
Let all read and understand the prophecies of this book, for we are now entering upon the time of trouble spoken of. Maana sasa tunaingia katika kipindi cha tabu kilichosemwa hapo. Fungu tulilopewa ni la sura ya 12 fungu la kwanza, ndilo lililonukuliwa hapa na manabii. Nilichosoma hapa ni kitabu cha Manuscript Release Volume 13 394, au kasome Testimony for the Church Volume 9 14 hadi 18. Unabii utajirudia. Danieli 11, kitabu hiki kifuatiliwe sana. Manabii wanaposisitiza juu ya Danieli, wanasisitiza hasa matukio ya zahama ya mwisho ambayo yametajwa katika sura ya 11, nayo fungu la 30 hadi 39, lakini fungu la 40 likaanza kueleza vizingiti vya wakati wa mwisho tu, ya wakati uliopita, zama za giza na matukio mengine yalichukua hapo fungu la 36 kurudi nyuma. Kuanzia fungu la 40 malaika alianza msisitizo mpya ambao vita vya nyuma vilianza. Mbele tunakokwenda ni malipizano ya visasi vya mapambano ya nyuma. Lakini pambano lililoko mbele ndani ya fungu la 40 linazinduliwa, wanawakilishwa na dira mbili, kaskazini na kusini. Wanawakilishwa na dira mbili, mfalme wa kaskazini, mfalme wa kusini. Biblia haiwataji majina yao moja kwa moja wala ile enzi. Nyuma iliwataja. Hapa wakati wa mwisho wanasimama kuwakilisha ufalme wa kaskazini na ufalme wa kusini katika lugha ya unabii. Kwa mfano, Yeremia anasema Babeli, yaani ni Sheshaki. Ikisema Sheshaki katika Yeremia, maana yake Babeli kwa fumbo. Mifano hii Biblia imekuwa ikiitumia sana. Kwa hivyo mfano wa mfalme wa kaskazini na mfano wa mfalme wa kusini katika unabii, unabii kazi yake ni kutoa mfano alafu inatoa tafsiri ya ule mfano. Hivyo hawa ni wafalme halisi wa kibinadamu, sio mizuka wala majini, mapepo au aina gani ya mashetani. Binadamu kamili wenye utawala wakitawala juu ya nchi. Na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana nao, na mfalme wa kaskazini atamshambulia mfalme wa kusini kama upepo wa kisulisuli, pamoja na magari ya vita na wapanda farasi na merikebu nyingi, naye atafurika katika nchi hizo na kupita katikati. Mfalme wa kaskazini atamshinda mfalme wa kusini. Ndiyo kauli ya fungu hili. Nini watapigana wakati wa mwisho? Haya, wakati wa mwisho. 2, wafalme wawili wa kaskazini na kusini. 3, merikebu. 4, wapanda farasi. 5, nchi hizo, kimoja baada ya kingine. Hapo zamani historia inatuambia mfalme wa kaskazini alikuwa ni Babeli na wa kusini alikuwa ni Misri. Katika unabii wa Danieli sura ya 7, katika unabii wa Danieli sura ya 8 na katika unabii wa Danieli sura ya 10. Hapo zamani kabla Yesu hajazaliwa mpaka Yesu anazaliwa, Misri alitawaliwa na wafalme waliokuwa nabeba jina la Ptolemao. Kabla ya wakina Ptolemayo waliokuwa na tawala Misri walikuwa Farao. Baada ya Farao miaka 1000 kurudi nyuma kabla Yesu hajazaliwa, leo ni miaka 3000 kurudi nyuma. Nchi ya Misri wafalme wake walikuwa wanaitwa mafarao. Ndio wale waliojenga mapiramidi walimozikwa pale Misri yapo mpaka leo. Baadaye mida iliposogea karibu na Agano Jipya, wafalme wa Misri walikuwa wanaitwa akina Ptolemayo. Hivyo mfalme wa Misri alisimama ama kuwakilisha ufalme wa kusini, kusini mwa taifa la Israeli, taifa takatifu waliokuwa wakionyeshwa unabii huu. Ufalme wa kaskazini ulikuwa ufalme wa Babeli. Kwa taifa la Israeli, Babeli ilikuwa kaskazini.
Haikuwa mashariki, ilikuwa upande wa kaskazini, Babeli, upande wa taifa la Israeli, katika dira yao kitaifa, kijiografia. Tangu mwaka 1798 nguvu iliyoongoza tabia za roho za kiroho za Misri ambazo Biblia katika unabii inazifafanua kufuatana na Ufunuo sura ya 11 inayosema maneno haya. Ufunuo sura ya 11, Ufunuo 11 mstari wa 7, hata watakapoumaliza ushuhuda wao, yule mnyama tokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua. 8 Na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule, na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri, tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa. Mji unaitwa Sodoma, Misri, tena Goligota au Kalvari, hapo Bwana aliposulubiwa. Kwa jinsi ya roho, Sodoma, Misri au Goligota. Haya majina mawili, Sodoma ilikuwa na tabia ya kumkataa Mungu. Mungu akakiangamiza kijiji kile ama mikoa ile ilikuwa minne: Sodoma, Gomora, Adima na Seboimu. Siku za Lutu. Misri iko katikati, imebeba tabia za Sodoma. Sodoma ilitangulia kabla ya Misri kuleta matatizo. Bwana wao aliposulubiwa, Goligota au Kalvari ilifuata baadaye. Mji uliotajwa hapa uko katikati ya Sodoma, kushoto Sodoma, kulia au kuume Kalvari. Yesu aliposulubiwa. Tabia ya kumkataa Yesu, tabia ya kufanya ufisadi, ufuska kama wa Sodoma, tabia zote zinakusanywa katikati zinapokutana. Misri ni makutano ya tabia zote mbaya kinyume na Mungu. Hivyo kwa jinsi ya roho, Misri, ufalme wa kusini uliowakilishwa na Misri, kipindi cha siku za mwisho katika unabii, matukio hayo yalitimia katika taifa la Ufaransa. Taifa la Ufaransa ndilo lililotimiza unabii huo unaoitwa kwa jinsi ya roho Misri, ama kushoto Sodoma, ama kulia Goligota, hapo Bwana aliposulubiwa. Haya maovu ya Goligota na maovu ya Sodoma na Gomora, Adima na Seboimu yanakutana Misri. Misri, Farao alisema, Bwana ni nani? Anamwambia Musa, Bwana ni nani hata niwape Israeli ruhusa waende? Simjui Bwana huyo mimi. Aliwakatalia Waisraeli. Mungu wao aliyeumba mbingu na nchi akasuswa na Farao, akatukanwa na Farao. Jasiri kumtukana Mungu miongoni mwa viongozi wa nchi waliowahi kutawala. Farao alikuwa jasiri, hivyo akabeba makao makuu ya waovu wote. Sodoma yeye ni kaka, na Goligota iliyomsulubishwa Yesu yeye ni kaka. Ndiyo maana fungu limesema ambao mji huo huitwa kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri. Tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa. Mfalme wa kusini anayewakilisha Misri kiroho tangu mwaka 1798, taifa la Ufaransa lilitimiza unabii huu, taifa ambalo rasmi lilitangaza kwamba kama Kristo anayeabudiwa na Wakristo amesababisha vita kwa vizazi, umwagaji damu, ugomvi, kuanzia leo Ukristo marufuku Ufaransa, mwaka 1793. Matangazo hayo yalileta madhara, watu walifika pabaya, Biblia zilichomwa moto, wahubiri chomwa moto, makanisa bomolewa yote. Amani ya Ufaransa ikawa ni kusherekea, wanamuweka mwanamke mbele, wanamsihi aende chumbani avue nguo, aje jinsi alivyozaliwa, aanze kunengua mbele yao, akiinama na kuinuka. Ikawa ndiyo sherehe yao, na wakafurahia sana mambo hayo. Ufaransa imefanya ufisadi huo kwa miaka 3.5, wakaona dhambi ilivyo kwa gharama.
Majambazi yalipora mali mbele za macho yao. Hakuna mahakama, hakuna gereza, hakuna polisi. Mungu alipoondolewa katika Ufaransa, wakatangaza kuwa neno la Mungu hatulitaki, waliondoa ulinzi. Ufaransa ikaharibika, kiapo cha ndoa kikadharauliwa. Baunsa linakamata mke wa mtu, linaanza zinaa barabarani, lenyewe linafunga ndoa hapo hapo na kumaliza yote. Uhalifu ukawa mkubwa, wake za watawala wakatekwa, wanachukuliwa, mtawala amechanganyikiwa, wanaenda nao nje ya mji ama pembeni mwa waume zao. Baadaye taifa la Ufaransa lililia, tumemwacha Mungu, madhara yametupata. Hii roho hii ya kumkataa Mungu na kusema Mungu hayupo inaitwa roho ya atheism. Atheism spirit. Atheism spirit. Wasomaji wa vitabu vya miaka 1800, mwonaji mmoja aliandika, anaitwa Ellen G. White, ambaye nimesoma vitabu vyake hapo awali juu, aliyoonyeshwa alipokuwa akipewa tafsiri za manabii waliotoa unabii mzito kwa zama za mwisho. Katika Great Controversy ukurasa 269 hadi 270 anaelezea kilicholipata taifa la Ufaransa miaka hiyo. Maana kitabu hiki kiliandikwa mwaka 1884. Mambo yaliyoupata ulimwengu wa wakati ule, hasa taifa la Ufaransa, wakati lilipotangaza rasmi kwamba Mungu hayupo, utayapata katika kitabu hicho. Hivyo nguvu iliyoongoza tabia ya mfalme wa kusini ni Ufaransa, au roho ya atheism. Atheism spirit kwa lugha ya Kiswahili sanifu ukomunisti. Lugha ya Kiswahili sanifu ukomunisti. Hii roho ya kikomunisti, nitatumia sana jina hili ili nieleweke vizuri kwa Kiswahili. Ukomunisti ulianzishwa pale Ufaransa. Mungu alikataliwa.